Tazama mchezo wa leo dhidi ya Yanga, unadhani wamekuwa bora wapi mpaka kuweza kuruhusu nyie kurudishiwa zile goli ambazo mlikuwa mnaongoza?
Kwanza tumecheza na timu ngumu sana, ambayo timu ambayo ilikuwa mabingwa msimu uliopita. Kwa hiyo tuliingia na triki yetu ya tuliokuwa nao tukitrain mazoezi, hata kama hatujafanikiwa kupata matokeo, lakini naamini kwa waliocheza na timu kwa ujumla tumepushi, ambapo katika 100% zetu ambazo tutakiwa tupushi, kila mtu katoa zile zile, ndio maana tumepata matokeo kama
Goli mbili kurejeshwa, mmeenda mara ya kwanza mmekurudishiwa, mkaenda mara ya pili tena mkarudishiwa tena. Unadhani tatizo lilikuwa wapi sana kwenu nyie kuweza kuruhusu hayo kuweza kutokea mpaka mkampa nafasi Feisal Salum kuweza kusawazisha?
haya. Kuja kuwa na matatizo, lakini kwenye mpira lazima kutokee makosa ndio muweze kufunga. Kama wapinzani hawezi kufanya makosa, hamwezi kupata goli. Kwa hiyo tumepata goli, tumefanikiwa kupata goli, pia tumefanikiwa kucheza kupata pointi moja, si haba, lakini tunamshukuru Mungu. Tulipokosea tutarekebisha na imani tutarudi vizuri zaidi.
Muunganiko wa kikosi kwa jumla unaonaje, ukizingatia mna wachezaji wengine wapya kwa sasa?
Muunganiko mzuri kwa sababu tulikuwa wote pamoja pre-season, tumecheza friendly mechi, tumecheza mechi za ligi, kwa hiyo muunganiko mzuri.
Shukrani sana.
Asante.
Tepsi, umepata nafasi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutuza tuzo ya mambo 10 ya West. Hebu tuambie neno moja.
Eh bana, mimi nataka tuzungumzie hapo hapo kama alichokuwa anazungumzia dada. Umepata tuzo yako ya kwanza kama mchezaji bora wa mwezi. Mnaelekea kwenye michuano ya kimataifa sasa hivi. Kwa upande wako hii imekumotivate vipi na tuna plan hivi na kufanya vipi kwenye mechi za kimataifa?
Mimi kama kijana naendelea kukua, kwa hiyo vitu kama hivi vinanipa morali ya kuendelea kufanya vizuri, kuhakikisha nafikia malengo yangu. Mashindano ya kimataifa ni mashindano makubwa, nimefocus kufanya vizuri nitapopata nafasi. Hivyo. Shukrani. Asante.